Selous TV, tupo pamoja.
Naam, ligi daraja la pili almaarufu kwa First League hii leo iliendelea katika uwanja wa Majimaji, huku tukishuhudia Majimaji FC ikicheza dhidi ya Dar City. Dakika 90 zimekamilika huku tukishuhudia sare ya bao 2-2. Naam, ilikuwa Majimaji FC ndio ambao walikuwa kwanza kupata goli la kuongoza, Dar City wakasawazisha, lakini pia wakapata goli la pili Majimaji, lakini bado Dar City ndani ya sekunde 30 wakaweza kulisawazisha goli ambalo lilileta mtafaruku kweli kweli baada ya mchezo kumalizika. Na hawa ni walimu kutoka pande zote mbili, upande wa Dar City lakini pia upande wa Majimaji, wakizungumzia dakika 90 za mchezo na nini kilichopelekea kuto kupata ushindi kwa Majimaji, lakini nini kilichopelekea kuto kupata ushindi kwa upande wa Dar City.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nadhani timu yangu sasa imeanza kuimprove kama mlivyoona hali ya mchezo jinsi ambavyo ilivyo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo huu wa leo. Tunajipanga kwa mchezo mwingine unaofuata. Actually kwamba kuna makosa ambayo yametokea baada ya tukio moja kuja kufanya recover tukio jingine. Kwa hiyo kuna kama vile kuna kuwa na kuchelewa kuratibu vitendo. Kama goli la pili ambao wamesawazisha, wachezaji wangu walikuwa wanaendelea kushangilia, bado hawajakaa vizuri, mpira umeanza, then hata kipa alikuwa hayupo, akakimbilia kule akapishana na mpira. Kwa maana ndio ilivyo ambavyo ilivyokuwa, si kwamba labda wametushindi, wametuzidi kwa uwezo mkubwa waliokuwa nao, hapana.
Hii inatoa picha gani sasa ndani ya klabu ya Majimaji? Matokeo haya ya sare mbili katika uwanja wa nyumbani, viwanja ambavyo wanaamini watu ni viwanja vya kuchukua alama.
Ni kweli nadhani mfano tuchukulie kama hauko katika utimamu wa mwili mzuri au pengine kuna mambo ambayo yanatokezea makosa kama hivyo, unaweza ukakosa pointi nyumbani, tukarekebisha makosa tukapata pointi ugenini. Mpira hauna nyumbani wala ugenini.
Neno lako kwa mashabiki wa Majimaji.
Neno langu kama kocha wa Majimaji kwamba tuendelee kushirikiana na kushikamana. Matokeo ya mchezo ndivyo yametokezea hivi, lakini tushikamane, tuangalie mechi ijayo. Hii mechi tayari imeisha, tuangalie mechi inayofuata. Kikubwa hatutakiwi kukata tamaa.
Sisi tulijiandaa tukijua kabisa mchezo wa leo utakuwa mgumu, tunacheza ugenini. Na ukifuatilia kiwanja hichi tushaifunga Tunduru Korosho kwa mabao 2-1, tumepata pointi 3. Kwa hiyo tukajua kabisa mchezo na Majimaji utakuwa mgumu kwa sababu ni wenyeji wa hapa. Mchezo utakuwa wa tuseme ni mgumu wa pande zote mbili, kwa sababu Majimaji sio timu ndogo, Majimaji ni timu kubwa, imeshuka daraja tu. Lakini Majimaji ni timu kubwa na tumeweza kupambana. Wachezaji wangu wamecheza kwa kadri nilivyowaelekeza, wamefanya kazi nzuri, nimeipenda.
Tuambie kwa kiasi gani wachezaji wako wametekeleza maagizo yako?
Maagizo yangu, unajua kwenye mpira ama una tactics na techniques na mbinu. Tumetumia mbinu ya kushambulia kwa kushtukiza, lakini sana kwa kuzuia. Kwa kweli imetutengenezea sifa kubwa katika timu yangu. Imeweza kucheza kama ulivyoona ndugu mtangazaji, inazuia, inashambulia kwa kushtukiza. Inazuia, inashambulia kwa kushtukiza. Tumeweza kupata magoli mawili ya kusawazisha, ikiwa la kwanza na la pili. Mwenyewe ulijionea namna gani timu yangu ina uwezo wa kuzuia na kushambulia kwa kushtukiza.
Matokeo haya alama 4 kwenye uwanja wa ugenini yanatoa picha gani kwenye kikosi chako?
Sisi picha yetu kubwa, kwanza lengo letu timu yetu kupanda daraja kutoka la pili kwenda Champions League. Na mimi nasema mwanzo huu ni mzuri kwetu. Mwaka jana tulianza kwa kufungwa, mwaka huu tumeanza kwa kushinda. Ina maana tayari naona wanasema biashara asubuhi au nyota njema huonekana asubuhi.
Neno lako kwa mashabiki wa Dar City.
Mashabiki wa Dar City nawaambia kwamba sisi vijana wao wanapohangaika kwenda mikoani wakirudi na point, nasema wawapongeze, na sisi watusapoti kwa mali na hali, kwa sababu timu yetu ina mfadhili mmoja. Yule mfadhili anapata shida sana, anatumia pesa nyingi. Tizama kutoka Songea Dar es Salaam kukaa wiki moja hapa kucheza mechi mbili. Kwa kweli mdhamini wetu sisi anajitahidi sana, mwenye timu anajitahidi sana sana. Kwa hiyo tunaomba sisi timu za daraja la pili, tunaomba TFF ijaribu kuangalia hii first league, lazima watutafutie mdhamini. Hali ni ngumu, watu wanachanga mifukoni, itafika mahala timu haifiki kwenye kituo.
Kutoka uwanja wa Majimaji uliopo katikati ya mji wa Songea, mimi ni Onesmo Emeran, Selous TV.